Mwaka mwingine tena hivyo, kupitia MBet tunaanza mbio zetu tena za kuwatambulisha washindi tofauti tofauti ambao wanapatikana kwa kubashiri michezo 12 ya Perfect 12, ambao hawa wakishabashiri kwa shilingi 1000 huwa wanashinda dau ambalo lipo katika hiyo siku ambao wao wameweza kubashiri. Sasa juma moja lililopita ndugu yetu Frank Kayombo aliweza kubashiri michezo 12 ya Perfect 12 akaipatia yote, na dau ambalo lilikuwepo hiyo siku ilikuwa ni milioni 188 laki 484 550. Yeye sasa ndo amekuwa mshindi. Kiukweli kuna matatizo ambayo yalijitokeza kwa kwetu sisi, mmoja wetu alipata matatizo, ndio maana tukamuomba aweze kuvumilia angalau kwa wiki ili aje kuchukua pesa zake siku ya leo. Sasa leo hii amefika hapa na yuko tayari kuweza kuchukua pesa zake, na nyie kama waandishi wa habari mpo hapa ili kuweza kushuhudia tukio hili. Tunaendelea kusisitiza kwamba Perfect 12 itaendelea kuwa na mamilionea wengi zaidi kwa sababu ndio jackpot pekee inayopendwa Tanzania na ndio jackpot inayoongoza kwa kutoa washindi. Nyie wenyewe ni mashuhuda, mwaka jana peke yake tulitoa zaidi ya washindi 22 kwa mwaka mzima ambao wao walijishindia zaidi ya bilioni 2 kutoka MBet. Sasa mwaka huu huyu ndio mshindi wa kwanza. Si ndio jamani? Huyu ndio mshindi wa kwanza kwa mwaka huu, na hivyo basi kuashiria kwamba ndo tunaanza mwaka na mshindi mwingine.
Kwanza mimi niko karibu sana na dada yangu ambaye anafanya kazi jirani pale. Wakati nimeangalia kwamba nimeshinda, mtu wa kwanza kumwambia alikuwa ni dada yangu. Japo nilipigwa kama na butwaa hivi, lakini mtu wa kwanza kumwambia alikuwa ni dada yangu. Nikamueleza kwamba bwana, nimebahatika kushinda. Yaani hamu yangu ilikuwa tu ni kusubiri tu kupigiwa simu, kwa sababu nilikuwa naambiwa tu kwamba ukishinda unapigiwa simu. Kwa hiyo nikawa nasubiri tu kupigiwa simu. Yaani muda, yani moyo ulikuwa unasubiri tu kupigiwa simu tu. Nilipopigiwa simu ndo moyo ukarelax kidogo. Mimi nashabikia timu ya wananchi, mimi ni Yanga. Ndio.
Hongera sana ndugu yangu kwa kushabikia timu ya Yanga.
Ya mimi Man U.
Yaani wewe ndio maana umeshinda rafiki yangu.
Ataangalia kwa sababu kuna process za kuchangia, nitaangalia nitatoa vipi kwa sababu mimi naipenda sana Yanga. Mimi nawahakikishia tu yani kwamba waamini na wazidi kucheza tu, wacheze kwa akili. Hivyo tu. Yaani nazidi, yani waamini tu kwamba kushinda kupo na hela yako utapewa tu vizuri tu.
Ya, kwa majina mimi naitwa Bwana Filipo Haule. Ya, mimi natokea Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Kodi wa Ilala, kitengo ambacho kinaratibu ukusanyaji na usimamizi wa mapato yatokanayo na hii michezo ya kubahatisha. Ya, nafikiri tumefika hapa kwa ajili ya kuadhimisha hili tukio la kumkabidhi ndugu yetu Bwana Kayombo hapa. Lakini kabla sijaenda mbali naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu wa MBet kwa namna ambayo wanaweza kuendesha shughuli zao kwa uwazi, lakini pia kwa kufuata taratibu na sheria mbalimbali ambazo zinasimamia michezo hii ya kubahatisha. Ya kuhusiana na zawadi ambayo ndugu yetu Bwana Frank Kayombo ameipata, kwanza nimpongeze kwa kuweza kupata hiki kitita cha fedha, lakini pia nichukue fursa hii kumshauri kwenye namna bora ya matumizi ya hiki kipato ambacho amekipata ili kiweze kumsaidia yeye binafsi, jamii inayomzunguka na taifa kwa ujumla. Lakini pia nikirudi kwa wenzetu wa MBet, na kama mnavyojua kwenye kitita hicho ambacho huyu bwana amekipata, ya sisi kama mamlaka ya mapato kwa upande wa serikali tuna kodi yetu ambayo itaingia serikalini kwa maana ya gaming tax on winning ya 20% kwenye kitita ambacho huyu mheshimiwa ameweza kushinda.